Umewahi jiuliza kwa nini wewe ni Mkristo? Mara nyingi mimi ninapoamka kila siku najiuliza kwa nini mimi ni Mkristo. Lakini nagundua ya kuwa Mungu alikuwa na kusudi ya mimi kuwa Mkristo na Mungu alikuwa na kusudi ya mimi kuwa hai. Anapozungumza na Yeremia anamwambia nalikujua kabla hata utunga katika mimba ya mama yako, na alikujua katika tumbo ya mama yako. Kwa hivyo kila mtu anayezaliwa katika ulimwengu huu, hakuna anayezaliwa kwa bahati mbaya, lakini sote tunazaliwa kwa sababu Mungu alituwekea ratiba yetu ya kuwa siku moja tutazaliwa. Wewe kuwa Mkristo ni kwa sababu Mungu amekuita. Petero wa kwanza 2 mstari wa 9 inatuhimiza ya kuwa kwa kuwa sisi ni mzao mteule, watu wa milki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita kutoka gizani tukaingia katika nuru yake ya ajabu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kuwa mimi ni kabla niwe Mkristo nilikuwa katika giza, na baada ya kumkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu, mimi napata kuingia katika nuru. Na hiyo nuru, ninapoingia katika nuru hiyo, mimi nafaa kuonyesha wengine na kuitangaza nuru hiyo, ili wengine wanapoiona nuru waje kwa Yesu Kristo. Na mimi ninapokuwa kama Mkristo, kitabu cha Yohana 3 mstari wa 14 inatukumbusha ya kuwa kama vile Musa alivyoinua joka la shaba pale jangwani, hivyo hivyo tunafaa kumuinua mwana wa Adamu. Lakini katika maisha yako nakuuliza, kama wewe ni Mkristo, je, unamuinua nani katika maisha yako Kristo? Unainua pesa zako, unainua kiburi chako, unainua hekima ya ulimwengu huu, ama je, unamuinua Kristo? Lakini tujue ya kuwa Mungu amekuita kwa kusudi. Hakuna aliyekuja kuwa Mkristo ili aweze kufanya mashindano na mwingine. Mara nyingi unapata Wakristo wengine, mwingine anasema mimi ni bora kwa uimbaji kushinda fulani, lakini nawahimiza ya kuwa hakuna aliye bora katika kazi ya Mungu. Tunapokuwa katika kazi ya Mungu, sote tuko katika shamba, na jioni itakapofika, mwenye shamba atakapokuwa analipa kila mmoja kwa kazi ambayo alifanya, kila mmoja wetu tutapewa tunu la uzima wa milele. Hakuna atakayepewa uzima wa milele mara mbili. Uzima wa milele tunapewa mara moja. Hivyo unapoingia kanisani, wewe kama Mkristo, kwa nini kumsingizia mwingine? Kwa nini kusononeka? Kwa nini unaleta fitina kanisani? Jua hivi, kanisa ni karakana. Na katika karakana, unapoenda katika karakana, unapata gari za kila aina. Kuna gari ambayo vioo vimeharibika, magurudumu yameharibika, injini yake haifanyi vyema, lakini wote gari zote ambazo ziko katika karakana zipo hapo ili ziweze kutengenezwa. Hivyo unapoenda kanisani, unaenda kutengenezwa ili ukitoka hapo wewe kama gari utoke ukiwa mzima. Je, wewe kama gari umeharibika sehemu gani ya mwili wako? Na unapoenda, je, unaenda kutengenezwa ama kuangalia shida za wengine? Mungu akubariki.